As a country, we are taking a very dangerous turn. And I want to say this. This is a build-up to 2027 violence. If we are not careful, this country is going to burn up in 2027 because of what we are doing now. Juu saa hizi we are forming groups kwenda kudisrupt rallies za wengine ama mahali wengine wako juu simply because juu hawakusupport. Na wakati itakuwa imechemuka, itakuwa vigumu kusimamisha hii kitu. So wanasiasa lazima wakuwe very very careful. Na naona wale vijana wenye wanatumiwa 500 ama 1000 hawezi kukusaidia kuenda kuleta vurugu. Kwanza angalia masilahi yako, angalia mahali huko saa hii. Je, uongozi yenye ipo saa hii yenye inakupatia pesa uende upige mwenzako inakusaidia na nini? Baada ya hiyo pesa umepewa ukaenda ukaleta vurugu ukaumiza mtu, utarudi kwako na huyo mwanasiasa, ama wewe ukiumia, huyo mwanasiasa atakufuata kwako akupeleke hospitali ama ukiwa mochari. Hiyo 500 ama 1000 itanua sanduku lako. Tafadhali vijana, tukue very careful. Wacha tuangalie chenye tunataka kufanyia Kenya, na chenye tunataka kufanyia Kenya ni kuokoa Kenya. Juu saa hii Kenya mahali inaelekea ni mbaya. Kwa hivyo muachane na siasa za vurugu. Juu hao wanasiasa wenye wanachukua, nyinyi mliangalia Riggy G wakati alikuwa kwa serikali, wakati maandamano ya masufuria ilitokea, mliona hata hapa Jacaranda alileta goons kupata watu na panga. Sasa hii mnasema yeye ndio mwokozi. Muangalie wenye mnafuata tafadhalini. Mkuwe very very careful. Sasa hii ati Riggy G ndio mkombozi. Na juzi tu yeye ndio unaona hata alikuwa anatukana watu wa media. Sasa hii anatafuta watu wa media wamfuate kwake mahali anataka kuaddress serikali. Na nyinyi mliona chenye alifanya akiwa kwa serikali na ile kiburi alikuwa nayo. Sasa hii mnamsifu ati yeye ndio ati atakomboa Kenya. Let us be very careful as the youths of this country. Tuangalie chenye wenye tunafuatilia na tuangalie wenye tunataka wakue kwa uongozi tafadhali. Otherwise mtakuwa mkiishi kwa mviringo tu. Unazaa watoto wako pia wanaishi kwa mviringo. Sisi tulizaliwa tukapata Moi, tunaishi kwa mviringo. Tumedhania tumeokoa nchi in 2002. Nchi karudi ikapewa kwa mkono ya KANU ambayo yenye tuliwatoa. Sasa saa hii inatakana wenye wako saa hii vijana mufikirie kabisa. Otherwise mtarudi kwa hii mviringo yenye generations imekuwa ikikalia. Na mkuwe very careful na wale wanasiasa mnafuatilia tafadhalini. Hiyo tu ndio nitawaambia. Asante.
Number two.